A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wa ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu al-Mustafa sallallahu alayhi wasallam, majtama'a qaumun fi baytin min buyuti llah yatluna kitaba Allahi wa yatadarasunahu fima bainahum illa nazalat alayhim as-sakina wa ghashiyatuhum ar-rahma wa haffatuhum al-malaika wa dhakarahum Allahu fi man indah. Mungu Allah subhanahu wa ta'ala kwa hadithi hii, kwa kukusanyika kwetu huku tukiwa ni wenye kusoma kitabu cha Mwenyezi Mungu na kufundishana baina yetu, atujalie wenye kupata sakina, utulivu, na vile vile atufunike kwa rehema zake, na atujalie ni wenye kutajwa mbele ya wale ambao wako mbele yake. Allahumma amin. Leo insha Allah tutaanza na suratu Al-Mu'minun, sura ambayo kwamba ni makia, imeshuka Makka, na ni sura ambayo kwamba tunaweza tukasema kama ni yenye wasifu wa mtu ambaye kwamba ndipo Muislamu unapotaka mtu awapafikie. Katika aya hizi 10 za mwanzo zimeleta wasifu wa mtu mwenye imani, na kila mtu wasifu huu ambao kwamba utatajwa, kila mtu ajiwekee kioo. Ikiwa utafika mahali unajihisi kwamba niko vizuri katika zote kwa 100%, sio rasha rasha, la 100%, basi utaingia katika ile bushra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyoitaja mwenyewe, ama kwamba tutahitaji. Ama ukiona kwamba mimi hapa baadhi ya maeneo nina madhaifu, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akakujalia fursa, unaporudi ulipokosea ukafanya toba, na pale ambapo kwamba pana udhaifu upatilie nguvu. Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un walladhina hum 'anil laghwi mu'ridun walladhina hum lizzakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun illa ala azwajihim aw ma malakat aymanuhum fa innahum ghayru malumin faman ibtagha wara'a dhalika fa ulaika humul 'adun walladhina hum liamanatihim wa 'ahdihim ra'un walladhina hum ala salawatihim yuhafidhun ulaika humul warithun alladhina yarithuna al-firdausa hum fiha khalidun. Aya hizi Allah subhanahu wa ta'ala amezishusha, na ziliposhuka ni kama alipokuja katika riwaya iliyopokewa na Imam Tirmidhi kutoka kwa Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, qala, amesema kana an-nabiyyu sallallahu alayhi wasallam, alikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, idha unzila alayhi alwahyu sumi'a inda wajhihi kadawi an-nahl. Ilikuwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akishushiwa wahi anakuwa ni mtu ambaye kwamba anabadilika hali yake na kuwa mtu mzito, mpaka kuna kiwa kama aina fulani kama ya mzizimo hivi wa nyuki. Wa unzila alayhi yawman famakathna saa, kuna siku akashushiwa wahi tukakaa muda kidogo. Fasudri anhu fastaqbala alqibla farafa yadayhi, akaachiwa akaelekea kibla akanyanyua mikono yake miwili Mtume sallallahu alayhi wasallam. Waqala, akasema, akaomba dua hii, Allahumma zidna wala tanqusna wardhina wardha anna, Ee Mwenyezi Mungu tuzidishie wala usipunguzie, na turidhie na tufanye turidhike na uturidhie sisi. Thumma qala, kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia masahaba, Unzila alayya ashara ayat, nimeteremshiwa mimi aya 10. Man aqamahunna dakhala aljanna, atakayezisimamisha hizi, kwa maana atakayezifanyia kazi kisawasawa, dakhala aljanna, ataingia peponi. Thumma qaraa qad aflaha almu'minuna. Allah subhanahu wa ta'ala ameanza kwa kusema kad aflaha almu'minun, wamefaulu na kufanikiwa waumini. Katika aya hii vipengele viwili, kuna alfalah, kuna iman. Ina maana haya yamba kwamba yametajwa kwamba ni asbabul falah. Asbabul falah lazima iwe makrunatan bil iman, kwa maana asiyekuwa Muislamu akiyafanya haya hamna kitu, na huyo aliyekuwa Muislamu akiyafanya bila ikhlasi pia hamna kitu. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweka vitu vyote katika ibara dakika, ibara za kisawasawa zinaleta maana ya 100% kujua wapatia au wakosea. Iman yaktadhi al-ikhlas. Iman ukiambia huyu ni mu'min, manake ni mukhlis. Ingewezekana kusemwa hapa kad aflaha almuslimun, lakini Muislamu si iman, haijatosha. Unaweza kuwa Muislamu, unaweza ukawa si mu'min, lakini ukiwa mu'min lazima uwe kwamba ni nani? Ni Muislamu, kwa sababu ni daraja, na hizi daraja ziko daraja za Islam, iman, ihsan, taqi, kala ziko nyingi. Kad aflaha almu'minun, wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao kwamba katika swala zao ni wenye kunyenyekea. Hapa daira sehemu mbili tunazisoma. Kwanza, sala yenyewe kama amal, kama ibada. Kwa nini ndio iliyoanzwa? Ni kama tulivyotangulia kwenye durusi zilizopita hapa kuzungumza amali ya kwanza ambayo kwamba tutahesabiwa nayo siku ya Kiyama ni nini? Ni sala. Na kwa nini swala? Kwa sababu Muislamu anaweza akaingia peponi kwa nguzo mbili tu katika nguzo za Uislamu. Hizi nguzo mbili hazianguki, nyingine tatu zote asizifanye kwa udhuru ambao kwamba atakuwa nao na akaingia peponi. Uislamu kama iman, la ilaha illallah Muhammad rasulullah, kama na nguzo namba moja haianguki. Nguzo ya pili ni sala ambayo kwamba unaiswali kama unavyoweza, kadri unavyoweza. Ikiwa ni kawaida, alhamdulillah, una afya njema, utaiswali hivi. Umeanza kuwa mzee mzee, huwezi kusimama, utakaa. Ni mgonjwa, utakaa. Mgonjwa sana, utasoma, utaswali kwa kulala. Utaswali, huwezi hata kulala kwa ishara. Kwa ishara, yani umefika mahali, yani uko kwenye kipando, popote ulipoelekea ndipo mwisho yoyote iwe huna chochote cha kufanya wewe, basi utalakinishwa takbira tano niabatan an sala, badala ya nini? Ya swala, kwa maana haianguki. Hiyo uko kwenye amani, hata ukiwa kwenye vita, bali kwenye vita vimehifadhiwa hata nini, swala ya jamaa yenyewe ya swala ya vita, ambapo kwamba wako kwenye vita na watu wanaswali kwa jamaa. Kwa hiyo ni ibada ambayo kwamba haianguki, na tukasema ndiyo asasul ubudiyya, ndio msingi wa ibada, kwa sababu hapa sisi hakuna ibada ambayo kwamba inaonyesha unyenyekevu mbele ya Mola wako kama kuswali. Wewe unakuja unasimama, unarukuu, unaweka paji la uso wako, heshima yote iko kwenye uso wako, unaliweka chini kwa ajili yake. Hiyo ndio ibada kuu katika Uislamu. Lakini ibada zilizobaki, funga, anaweza mtu mzima akawa hawezi kufunga, mgonjwa hawezi kufunga, halafu hana cha kulisha, automatic ile nguzo kwake sio wajibu tena, kwa sababu Hana chakula yeye mwenyewe hawezi kufunga na hana cha kulisha mbadala, hukumu imeanguka. Zaka mtu mwenyewe hafikii kiwango cha kutoa zaka, haitekelezi. Haji inahitaji mamilioni, hawezi kwenda, imeanguka. Kwa hiyo inabaki ibada kuu zinazoweza mtu kumwokoa kwa kiwango cha chini kabisa ni nini? Ni ibada mbili tu na rukuni mbili tu, afwan, ni nguzo mbili, nayo ni imani yenyewe, la ilaha illa Allah, shahada, kisha ni nini? Ni swala. Ndio maana hapa kwanza kabisa imeanzwa na sala, lakini sasa sala yenyewe sasa tunakuja hii part 2 ya hii aya. Uhakika wa sala yenyewe kuwa iko kamili ni sifa ya khushu. Bila shaka sala ina arkan zake, sunani zake, suna za wajibu, suna, kila kitu kipo. Kuna shuruti zake kuanzia za tahara za kimwili, kuchukua udhu kwake, mambo mengi. Lakini limetajwa hili kwa sababu hii ndio roho sala, nayo ni al-khushu. Hii ndio roho sala. Na kwa nini ikawa hii ndio roho sala? Kwa sababu unaweza ukatawadha usiathirike, unaweza ukawa na tahara zote usiathirike kiroho na kiimani, lakini al-khushu ndio yenye athari. Al-khushu ndio yenye athari ya sala. Inna salata tanha anil fahshai wal munkar. Kwa hiyo ile unyenyekevu wako uliopo kwenye sala ndio wenye athari, ndio unaokufanya wewe uathirike na nini? Na swala. Kuhusu upande wa al-khushu ni kwamba kabla ya kushuka aya hii na kuletwa amri hii, watu walikuwa wakiswali, yani tunaweza tukasema sio katika hali hii ambayo kwamba inaitwa al-khushu. Mtu anaweza akawa angalia mbele. Kuna masahaba kama nilivyotangulia kusema, maulama wanasema kwa mtu kaa iko hivi, mara angalia hivi kidogo, mara kule. Iliposhuka aya hii, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa maelezo yake mwenyewe na kuwaongoza watu, ikiwa akawa khushu, moja alama yake ni mtu kutuliza jicho lake na kuangalia mahali anaposujudu. Hii ni alama ya kwanza ya nini? Ya khushu. Ni ule utulivu, ni ule tarkiz, ni ile concentration kwamba mimi ninazama jambo hapa, kuna kitu nakifikiria. Na sala ni munajat, ni mazungumzo wewe na Mola wako. Vipi wazungumza na Mola wako alafu na fikra nyingine? Katika riwaya ya Hushaym, ya Hashim, la, katika riwaya nyingine anasema kwamba Waislamu iliposhuka aya kad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un aqbalu ala salatihim wa ja'alu yanzuruna amamahum, ilikuwa kama nilivyotangulia kusema, ilikuwa ni hakuna tatizo kwao kuwa labda waangalia pembeni kidogo, nani kaingia, au umeshughulishwa na kitu angalia kidogo, au mtu angalia mbele badala ya kuangalia chini. Iliposhuka aya hii kawa ni kuangalia chini mahali sujud. Khushu bila shaka, tukizungumza khushu mahali yake ni wapi? Ni qalbi, moyo. Ukiwa moyo utatulia, viwiliwili vyote vitatulia. Moyo ukitulia, basi na viwili viungo vyote vilivyobaki vitatulia, kwani moyo ndio unaotawala haraka ya mwili. Katika maulama ilikuwa akisimama kwenye sala ilikuwa ni kama ni mtu anayesimama mbele ya mtu anayemwogopa. Yani ili wewe upate ile hisia hasa ya khushu ni ipi, basi taswira yako ije kwamba umesimama mbele ya yule anayemiliki jambo lako na unayemwogopa shari yake. Sio kwamba upata maslahi tu, la, waogopa shari yake. Mtu ambaye kwamba pengine ni mwenda wazimu, labda nikutolee mfano, mtu mwenda wazimu ambaye huyu bwana haaminiki, aweza kupiga jiwe, aweza kupiga bao, ukikaa mbele yako wakaa vipi? Kuna tahadhari kubwa.
Na pengine ukakaa mbali, au sio? Sasa kila kitu kwa mujibu wa taswira yako, utakavyotengeneza taswira ndivyo utakavyo react, utakavyo act, utakavyotekeleza jambo. Ni kama vile unatembea kwenye hili zulia, alafu katembee kwenye zile tiles ambazo kwamba zina maji maji, utatembea sawa? Huwezi kutembea sawa. Hutegemei hapa kuteleza, lakini kwa sababu kule watembea kuteleza, wategemea kuteleza, utatembea taratibu na tena waangalia chini. Mtu akikuzungumzisha wasimama, wazungumza, alafu ndio utatembea, uangalie mbele, hutaki kuanguka. Kwa hiyo moyo wako ndio unaohukumu na kutawala matendo ya viungo vyako vingine vilivyobaki. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuona mtu anaswali alafu akachezea ndevu hivi, yuko ndani ya swala. Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, lau khashi'a qalbu hadha la khashi'at jawarihu, kama lau moyo wake huu ungekuwa una khushu', basi na viungo vyake vyote vikikuwa na unyenyekevu vile vile. Huyu hakuchezea ndevu zake ndani ya swala, isipokuwa moyo wake nao hauko. Katika hadithi iliyopokelewa na Abu Dharr radhiallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha qama ahadukum ila salah fa inna arrahmata tuwajihuhu fala yuharrikanna alhasa. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, anaposimama mmoja wenu kusimama kwa ajili ya swala, hakika rehma za Mwenyezi Mungu zinamwelekea yeye, basi atulie, hata asitingishe hata kama kijiwe. Kwa nini imetajwa kijiwe? Kwa sababu wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam hamna mazulia kama haya, ni mchanga tu. Sasa ukiwa hata na kijiwe labda cha kukera, ili kumsogeza usisogeze, kiache, shughulika na nini? Na swala. Kwa hiyo ukifika hapa wewe ili zulia, angalia pale, usishughulike, bana jamaa na kucha ndefu huyu, huyu jamaa na miguu mirefu, huyu hivi, huyu vile. Angalia swala yako. Je, swala na khushu, vitu hivi viwili, hal khushu ni min faraidhi sala? Je, ni katika fardhi za swala, kwa maana biduni khushu huna swala, au ni katika fadhila za swala, ni katika vinavyokamilisha swala? Kauli ya kwanza kwamba khushu ni fardhi katika fardhi za swala ndio kauli iliyokuwa sahihi zaidi, na mahali pake ni moyoni. Kad aflaha almu'minun, hakika wamefaulu waumini, alladhina hum fi salatihim khashi'un, ambao kwamba katika swala zao ni wenye kunyenyekea. Walladhina hum 'anil lahwi mu'ridun, hii sehemu ni maarufu sana. Na wale ambao kwamba kwenye upuzi ni wenye kujitenga, wanaacha upuzi. Tukizungumza upuzi ni lolote lililoko nje na lile ambalo kwamba halina maslaha na halina faida. Tukizungumza upuzi ni lolote ambalo kwamba liko nje ya sheria ya dini, litakwenda kwa daraja tofauti tofauti, iwe ni makruhu mpaka kufika haramu, yote haya ni upuzi. Na lolote ambalo kwamba halina manfaa na wewe kwa dunia yako wala kwa akhera yako, pia linaingia kwenye upuzi. Kwa hiyo katika eneo ambalo kwamba utapimiwa pia imani yako ni kiasi gani unashiriki kwenye upuzi. Mfano nyinyi katika sasa hivi, katika haya ambayo kwamba twaishi nayo na ambayo kwamba watu wameshughulika nayo sana, upuzi utataja mambo kama hivi, kama yepi. Kama yepi. Kwanza michezo hii yote kwa aina zake, ambapo kwamba michezo imetoka kufika mahali kwamba ni kitu kama kilikuwa chafanana na uhalali wa 100%, kwa sababu ni riadha badania. Sura yake iliyokuwa ya msingi kwanza ni kama kushajiisha kufanya mazoezi, tushindane, kukimbia. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiangalia masahaba wake wakati fulani wanafanya mazoezi, Kama inaitwaje mieleka, lakini imevuka mpaka sasa hivi. Kwanza ni fani na ni kazi kubwa inayoingiza fedha nyingi na inapoteza fedha nyingi, kwa sababu zile fedha zote zile kule zatoka kwa hawa watazamaji. Mpira wenyewe hautengenezi fedha zaidi kutoka kwa watazamaji. Kwa hiyo zinatoka fedha nyingi. Michezo inakutumia gharama kubwa mno. Ukiasikia wewe gharama za kuandaa kombe la dunia la mpira wa miguu au Olympic Games, la haula wala quwwata, mabilioni. Nafikiri mara mwisho 2022 ilikuwa bilioni 200 na ngapi, bilioni dola 200 kuandaa michezo ya mpira wa miguu. Kwa faida gani? Kipi twapata? Bahati mbaya tena imefanyiwa katika dola za Kiislamu, dola ya Kiislamu. Kwa faida gani? Angalia ile thamani iliyopotea. Na dola nyingine ya Kiislamu 30 2034, huyo ndo atafanya kufuru kabisa, atataka kupita kwa watu wote kuonyesha yeye kaandaa vizuri zaidi. Upuuzi unatawala sasa. Angalia kiasi gani upuuzi huu unapoteza yani dira za watu. Ishafika kuanzia kupoteza wakati huu ambao kwamba sisi tunapoteza tukiangalia TV na athari yake katika ibada. Angalia siku za Jumamosi, Jumapili kuna mechi nzuri nzuri zile, watu hawahudhurii darasa, wengine hawahudhurii darasa sababu pana mechi ngumu muhimu, yeye kwake anaona muhimu. Acha mtu kwenda kwenye darasa, angalia mpira. Wangapi wanaacha kuswali sala za fardhi wanaingia mpirani mapema ili kuwahi sehemu nzuri, Alafu yani ukiangalia mustakbali wa huu umma unaathiriwa na tamaa kupitia michezo. Kuna mtoto anamwambia babake, bwana wewe wamsomesha wewe ili ufanye kazi gani? Angalia fulani mchezaji analipwa mshahara milioni 20 30, amtaja wa Tanzania tu bado hajatajiwa mtu anayefanya kazi huko kwenye nchi za nje, ambapo kwamba mtu analipwa kwa mwaka mabilioni mabilioni, yaani watu wengine kwa mwezi, kwa wiki analipwa mtu hata sijui dola milioni inafika. Kwa kipi? Anarudisha nini mpaka alipo hivyo? Ana faida gani katika maisha ya mtu mpaka awe analipwa milioni 1? Zaidi ya kuwa ameona tu na amefurahi, amefunga goli vipi, basi kiangalia havina maana kabisa. Na hapa ndipo ambapo kwamba tunasema yani katika vita ambavyo kwamba takiwa tuwe navyo ni kupiga vita upuuzi ambao kwamba kwa kiasi kikubwa umetawala maisha yetu, maisha ya watoto, waliyadhu billahi, itavunja hata mustakbali wetu. Walladhina hum anil lahwi mu'ridun. Hapa nimetaja mpira tu wa miguu, lakini michezo yote ambayo kwamba si ya mtu kufanya kwa ajili ya mazoezi yake, bali ameingia kwenye level nyingine kama hii ya mpira wa miguu, itaingia ni upuzi na mengineyo, fani nyingine zote ambazo kwamba hazina maana. Walladhina hum lizakati fa'ilun, na wale ambao kwamba wenye kutoa zaka. Ile eneo ni maarufu. Zaka bila shaka inahusu mali, na mali ni ya kiwango maalum, ni kipesa ambayo kwamba ina uwezo wa kununua gramu 85 za dhahabu, ambapo kwamba leo gramu moja kwa sasa hivi Ramadhani hii gramu moja inakadiriwa karibu 120,000, imepanda kidogo dhahabu. 120,000 ukichukua hapo mara 85 wahesabu haraka haraka, lakini kwenye milioni 9 na nafikiri, si ndio? 12 mara 9 kwenye 9 kwenye karibia milioni 10 kidogo, hakikisha hapo milioni 10, milioni 10 na laki mbili. Ina maana hiyo ndio kama nisabu na kiwango cha chini cha mtu kuanza kutoa zaka, ambapo kwamba hii inatakiwa iwe imeshazungukwa na mwaka, iko kwenye cash au kwenye bidhaa za kuuza. Mfano maduka wauza bidhaa, iwe ni vitambaa, ni chakula, ni spare, ni chochote, ni vitu vya ujenzi, ni chochote, ili inahesabiwa kama pesa cash. Una dhahabu nyumbani, vyote vinafikia thamani, unatoa asilimia 2.5, ambapo kwamba ni katika mafungu 40 ni fungu hili moja tu.
Hii zaka nayo iko kwa njia ya mali za kawaida hizi tunazozijua. Kuna zaka ya madini ikiwa ni mchimbaji wa madini, kuna zaka ya wanyama, kuna zaka ya nini, ya ziraa ambapo kama ni nini, ya kilimo. Almuhimu, mali si kitu mali fedha peke yake. Mali ni chochote chenye manufaa ambacho kwamba mwisho yote inahesabiwa wewe ni mali. Walladhina hum lizakati fa'ilun walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao kwamba wenye kuhifadhi tupu zao. Hapa kulinda tupu hapa pamekusudiwa wanaume, kusudiwa wanaume. Ama kuhusu wanawake ziko aya peke yao za kuleta kushusha shughuli zao kama zinavyojulikana. Dalili ya kuonyesha kwamba sifa hii ni wanaume tu ni pale aliposema Subhanahu wa Ta'ala, illa ala azwaji, na wale ambao kwamba wanahifadhi tupu zao isipokuwa kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum, au wale ambao kwamba wanamiliki kwa mikono yao ya kulia, fa innahum ghairu malumin, hakika wao si wenye kulaumiwa. Kwa maana kuonekana tupu kwa watu hawa wawili ambao kwamba ni vijakazi au wake zao, si wenye kulaumiwa, watalaumiwa kwa nje ya hao. Faman ibtagha waraa dhalika faulaika humul aadun, na atakayetaka nyuma ya hayo, nje ya hayo, basi hao watakuwa wamevuka mipaka. Labda tunakuja kijiswali kama la kifiqhi kidogo hapa, inakuja mwanamume hatakiwi kuonyesha utupu wake isipokuwa kwa mke wake au yule ambaye kwamba amemiliki mkono wake wa kulia, kwa maana kijakazi chake. Je, upande wa mwanamume, mwanamke afwan, anamiliki mtumwa, inakuwaje? Anaweza kufanya hivyo? Tuangalie nini hukumu iliyotokea kwa jambo kama hili wakati wa Saidina Umar na wakati wa Saidina Umar bin Abdul Aziz. Wakati wa Saidina Umar radhiallahu anhu ni kwamba alikuja mmoja katika wanawake akakubali kwamba huyu mimi ni mtumwa wangu na nimekuwa naye ndani, yani nimekaa naye kinyumba. Saidina Umar alipoambiwa akamuuliza, nini kilichokufanya wewe ulale au ukae na huyu mwanamume kama mtu na mtu wake wa ndani? Akasema yule mwanamke sasa, akasema mimi nilikuwa naona ni halali kwangu kama ilivyokuwa halali kwa mwanamume kwa kijakazi wake, basi na sisi wanawake kwa watumwa wetu yafaa vile vile. Umeona tawili ilivyokuwa mbovu, yani kwa sababu ni ujinga na kukosea, kwa hakujua kusoma na hakujua kutafsiri sawa sawa. Kwa hiyo niliona kwamba huyu kama wale walivyoambiwa wanaomiliki kwa mkono wangu wa kulia, na huyu pia namiliki kwa mkono wangu wa kulia. Kwa hiyo kaona yafaa, kwa hiyo nikaishi naye kinyumba. Sayyidina Umar radhiallahu anhu akawashauri masahaba. Katika moja ya sifa yake Mtume Sayyidina Umar radhiallahu anhu alikuwa hakimbilii moja kwa moja, hasa mambo yakiwa kidogo ili lahitaji kidogo shura, basi alikuwa akiwauliza, pamoja kwamba yeye ndio amiri al-mu'minin, akawauliza masahaba nini rai yenu? Wakasema huyu madam amekwenda na tafsiri japo amekosea, lakini amekwenda kwa tafsiri, basi asipigwe mawe, asipigwe mawe. Lakini akampiga akafanya, akapewa adhabu na akaamrishwa mweke mbali yule mtumwa. Kipindi ikatokea tena hali kama hiyo wakati wa Umar bin Abdul Aziz. Sasa wakati wa Umar bin Abdul Aziz akaja mwanamke kusema, bana, mimi nimeishi huyu naye kinyumba na watoto wa ami yangu wamenikatalia nisiendelee kuishi naye, kama vile analalamika. Ama Sayyidina Umar bin Abdul Aziz akamwambia, wewe Kama sio kuwa ni kwa sababu ya ujinga wako na kutafsiri vibaya, tukupiga mawe kama mzinifu. Lakini kilichopo sasa hapa tukuamrisha kamuuze, na tena aende mji mwingine nje ya mji huu, aondoke. Sisi tumeelewana? Kwa hiyo kwa upande wa maamala kata kwa wale ambao kwamba wanawamiliki kwa mkono wa kulia, hii inawahusu nani? Wanaume tu. Tabani hili jambo tulizungumza kwa kuwa nilikuwepo wakati huo, basi tulizungumza ni hukumu ipo kwenye sheria za Uislamu, lakini kwa sasa halipo tena, hamna tena utumwa, alhamdulillah. Lakini tunazungumza kupeana faida ya hukumu ile, ilikuwa inawagusa wanaume peke yao. Ama wanawake watumwa wao hawawi katika wale ambao kwamba wanamiliki mkono wa kulia wakaweza kutojistiri mbele yao. Ile inawagusa nani? Wanaume tu. Walladhina hum lifurujihim hafidhun, na wale ambao kwamba wenye kuhifadhi furutupu zao, illa ala azwajihim, isipokuwa kwa waume zao, kwa wake zao, au ma malakat aymanuhum fa innahum ghairu malumin, hakika wao ni watu ni si wenye kulaumiwa. Eneo hili bila shaka hifdhul furuj inaingia ndani yake, si swala la kuwa wewe ni mzinifu tu, kuwa wafanya uzinifu, inaingia kwenye hifdhi jasad kamili. Sasa hivi kumeingia swala la mtu kuvaa nguo nyembamba. Kuna hizi suruali mtu za mbana kama skin tight vile, ile haramu. Katika moja ya sifa ambayo kwamba amesifu Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba hazifai kuvaliwa ni kuwa kashafun afu shafafu. Shafafu maana yake kwamba transparent, kwamba unaona mpaka ndani kilichopo. Kavaa mtu nguo kitambaa laini chembamba au chenye kuona mpaka ndani, uruhusiwi. Na kile kashafu yenye kukashifu umbile lako yajulikana pale, makalio hiki paja hili hivi kile kile, haitakiwi. Kwa hiyo vaeni mabuga. Ukivaa suruali, vaa suruali pana, hutaki kuvaa suruali inayokubana. Na kwa upande wa wanawake ndio hivi, kama ilivyokuwa kwa wanawake, kwa wanaume ni hivyo hivyo. Alafu hii mbali na kuathiri kwamba yani kwamba wewe umevaa kilichokuwa sahihi au la, inakuja kuathiri mpaka ibada yako. Ukivaa sivyo kwenye swala pia unaharibu swala yako. Kwa hiyo ni muhimu sana watu kuchukua tahadhari eneo hili. Na huu ulimwengu wa sasa ndio kabisa, sasa hivi kwa watoto unaweza ukafika mahali utatafuta nguo wewe usione ambayo kwamba iko loose, vyote vyembamba vyaletwa na watu wa suruali wakivua nasikia mpaka akae avuliwe kule chini, hawezi kuitoa. Maana tumebana, kashoneshe, sio lazima kununua, ni wewe irada yako, ule utashi wako. Inshallah, kwa upande wa tafsiri tuishie hapa. Tutakuja endelea tena na ayati nyingine darasa inayofuata. Tutumie muda huu wa kiasi dakika 10 kupata maswali na majibu kidogo, japo mawili tu biidhnillah taala. Leo tuna maswali kidogo kuhusu kafara. Kafara, swali linaulizwa, je, inawajibika kafara ya mtu aliyeua kwa bahati mbaya? Aliyeua kwa bahati mbaya, ambaye kwamba pengine ni gari, chombo chochote amegonga akasababisha kifo cha mtu, nini hukumu ya Uislamu? Je, ni kafara ni kitu wajibu au la? Bila shaka hili ni katika vitu ambavyo kwamba tuishi navyo jamani. Mara nyingi watu wagonga huko, kama hawakugonga itakuwa yeye ndio anaendesha akaangusha gari watu wakafa, basi yeye apambana na polisi tu, yeye apambana na kujibabadua polisi, kwa maana kwenye traffic au mahakamani atoke salama. Lakini upande huu wa dini ni kama watu wanasahau, wana majukumu. Kuua kwa bahati mbaya pana hukumu zake katika Uislamu. Sasa Katika Uislamu ukiua kwa bahati mbaya, kwa njia yoyote, kwa njia yoyote, iwe ni kwa kupitia vyombo vya moto au kitu kingine chochote, basi kilichoko ni mambo mawili. Kwanza ni dia, yani fidia. Pili ni nini? Kafara. Dia tutakuja iona huko mbele, lakini sasa hivi ni swali lililo hasa lililoko ni kafara. Kafara ni kumwachia mtumwa huru. Kama hakuna ndio utafunga miezi miwili mfululizo. Lakini kwa nini imetangulizwa badala ya kufunga miaka siku 60? Kwa nini imetangulizwa kuacha mtumwa huru? Imetangulizwa kuachia mtumwa huru ni kwa sababu ni kama vile kule kuna nafsi imeondoka iliyo hai, unaileta nafsi nyingine kuwa hai. Kwa sababu kumwachia mtu mtumwa huru ni kama vile kumpa mtu uhai mpya wa uhuru. Sisi tumeelewana? Na katika vitu ambavyo kwamba daima tunavisema Uislamu umekuja kupiga vita utumwa, ni katika moja ya dalili ni ule uwepo wa sheria zake kwamba ukifanya kosa fulani, jambo la kwanza kafara yake ni kuacha mtumwa huru. Makosa mengi, wacha ila kuwa kwa bahati mbaya bila kukusudia, makosa mengi yamewekwa kwamba ukiwa umefanya kafara yake kwanza ni kufanyaje? Kuachia mtumwa huru. Kwa hiyo atakapokuwa ameshindwa sasa kuacha mtumwa huru, kwa kuwa hakuna sasa mtumwa, ndio atafanyaje? Atafunga miezi miwili mfululizo. Lakini swali linakuja, pengine walioua ni zaidi ya mmoja, aliyouawa ni huyu mmoja, lakini walioua ni wengi. Mfano walitupa kitu kwa pamoja, alafu kamwangukia mtu, alafu akafa yule mtu. Hii kafara, je, kila aliyeshiriki kwenye kuua au kafara ni hii moja? Si tumeelewa na swali lako? Je, kafara ni kila mmoja aliyeshiriki atalipa kafara yake, au kafara kwa sababu ni nafsi mliouliwa ni moja, basi ndio tulipa moja? Maulama wametofautiana katika hii. Jamhuri ya maulama wamesema kwamba kila mmoja alipe kafara yake, kila mmoja alipe kafara yake. Hii ni kauli ya jamhuri. Lakini kauli ya pili kwamba wote wanashiriki kwenye kafara moja tu, so kila mtu alipe kafara. Na hii kuna kauli ya tatu bado wamekuja wakasema kwamba ikiwa kafara ni kafara ya itq, ni ya kuachia mtumwa huo, wote watalipa mtumwa ule mmoja. Lakini ikiwa kafara ya kuachia mtumwa huru hamna, ni wa kufunga miezi miwili, basi kila mmoja atafanyaje? Atafunga miezi miwili. Umeona tofauti yake jamani? Tofauti kwanza, jamhuri ulama ni kwamba kafara ni moja tu, yaani kafara ni watu wote, kila mmoja atalipa kafara. Sawa, hiyo ndio kauli kwamba kila mmoja atalipa kafara, ikiwa kila mtu ataachia mtumwa huru au kama hamna mtumwa, kila mtu atafunga miezi miwili. Hiyo kauli ya kwanza. Mfano wake wakautoa ni kama mtu kamwamrisha mfanyakazi wake muue huyo, akamua, wote hao wawili kama au kwa kushirikiana baina ya wafanyakazi wakamua kwa bahati mbaya, wampige huyo, maana kumua itakuwa ni kwa makusudi, lakini mpige bahati mbaya kwa kumpiga kule bila kutegemea akafa. Bila shaka hukumu kwamba kaua kwa bahati mbaya au kwa kuua kwa makusudi itarudi kwa nani? Kwa kadhi. Atahesabu hii ni amdan au khata'an. Sasa turudi ya kauli ya pili ni kwamba kafara inakuwa moja tu, Watashirikiana wale kwenye kafara zote mbili. Ama ya tatu wamesema ikiwa ni kuachia mtumwa huru, basi wa thamani ile kila mtu atalipia ya mtumwa ili wamwachie mtumwa huru. Ama ikiwa ni kulipa miezi miwili kufunga, basi kila mtu afunge miezi miwili. Tuko sawa? Hizi ni kauli takriban tatu, lakini kauli ya jamhuri ni ile ya kwanza, kila mmoja ana kafara yake. Sema shekhe kidogo kaenda tofauti na jamhuri, yeye asema anaunga mkono rai ya kundi la pili, nayo ni kwamba kafara ni hii moja. Ana sababu zake. Kwanza anasema kwamba Mungu aliposema wa man qatala mu'minan khata'an fatahriru raqabatin mu'mina, kwamba atakayemuua mu'min kwa makosa basi kafara yake ni kuacha mtumwa huru. Hapa man yoyote inaweza kwenda kwa mtu mmoja, inaweza kwenda kwa zaidi ya mtu mmoja. Kwa hiyo kinachoangaliwa hapa ni kulipa, kuachiwa mtumwa huru mmoja. Hiyo ni jambo la kwanza. Lakini la pili, je, dia kama ingekuwa wao wanalipa fidia, walioshiriki kwenye kuua ni 10, ina maana yule aliyeuawa atalipwa fidia 10 au moja tu? Basi kwa nini huko iwe nyingi? Kwa hiyo kama ilivyokuwa dia ni moja, basi hata na kafara ni moja. Sisi tumeelewana? Na maulama wote wamekubaliana dia ya mtu aliyeuawa, hata kama kauawa na watu 100, fidia ni moja nafsi. Na niwaachie nyinyi tuseme mfano, tuchukulie rai hii tuifanyie kazi. Ikiwa mtu atalipa kafara ya mtumwa, watu ni 10, watu ni 10 mfano walioshiriki kwenye kuua, kila mtu atatoa thamani ya ule mtumwa, anunuliwe, aachiwe huru. Je, kufunga miezi miwili mfululizo ambapo kama ni siku 60 kwa maximum, mwezi wa kutoka hapa miezi siku 60 mfululizo, tuitekelezaje? Kwa rai ya kwamba kafara ni hii moja na wafungaji itakuwa ni wangapi? 10. Tuitekeleza vipi? Ha? Wanagawana watu wote, kama ni watu 10, kila mtu siku 6, lakini hazina fasli. Anaanza fulani, akifika ya 7 anaanza fulani, akifika ya 8, ya 12, ya 13 anaanza fulani, mpaka zinakwisha. Inakuwa mutataba. Sifa ya kufatana lazima ipatikane. Taban hii ni rai yake, lakini rai ya jamhuri ni kwamba kila mtu ana kafara yake. Jingine, kwa sababu muda unakwisha, swali lako la mwisho inshallah. Hili swali tutaliweka kama la mwisho tu inshallah, kwa sababu radio wana ratiba zao. Je, mtu mathalan mahduru dam, mahduru dam ni mtu ambaye kwamba yeye mwenyewe ni kama mtu hai, ni mtu mayiti anayetembea, dead man walking. Kwa maana gani? Kwanza murtad. Murtad kwenye hukumu ya Kiislamu atafanya anauawa, si ndio? Baada ya kutumika kitaba na nini, huyu anatakiwa uawe. Mtu ambaye kwamba aliyefanya makosa ambayo kwamba yamehukumiwa kwamba auawe, sawa? Au mzinifu ambaye kwamba ni mzinifu ambaye kwamba ni yuko kwenye ndoa, si atapigwa mawe mpaka afe. Bahati mbaya wewe ndio umemgonga katika watu hawa, sijui tumeelewana. Wewe unalipa kafara na unalipa fidia kwa yule ambaye kwamba si halali kuuawa. Nafsi imelindwa na Mwenyezi Mungu, uhai wake umelindwa. Je, huyu ambaye kwamba sheria inataka tumuue, je, nikimuua kwa bahati mbaya, kwa maana pengine wakati wa kuhukumiwa, wakati wake wa kutekelezewa hukumu bado, au hajapelekwa mahakamani, lakini yajulikana amertadi, ametangaza, watu wote wanajua amertadi, nini hukumu yake?
Tuchukue mtu mmoja huyo ambaye alirtadi, ambaye kwamba julikana huyu atauawa. Nini hukumu yake mtu ambaye kwamba kamgonga huyu? Je, atalipa fidia? Hal je atalipa kafara? Hapo ndipo swali lilipo. Kwanza kabisa, fidia na kafara inakuja pale unapokuwa umemuua kwa makosa, bahati mbaya, mtu anaitwa mu'min. Hal je murtad ni mu'min? Murtad sio mu'min, wala haingii pia kwenye kundi la wale ambao kwamba wako katika dola ya Kiislamu na wanaishi kwa amani na wanakaa kwa ahadi. Wale pia wanalindwa na Uislamu, wanalindwa hata kama wenyewe sio Waislamu. Sasa kwa hiyo, kwa mtu ambaye kwamba ni murtad, huyo anasema shekhe, fala kafarata ala qatilihi amdan wala khata'an. Sikwambii kwa makosa, kwa kumua kwa bahati mbaya, hata hiyo alimuua kwa makusudi atapewa adhabu nyingine. Kwa nini kafanya sheria, akachukua sheria mkononi, kadhi atamkamata, atajua nini cha kufanya. Lakini min haith kwamba afanyiwe kisasi kwa kuwa kaua kwa makusudi, au afanyiwe kafara na fidia kwa kuwa kaua kwa bahati mbaya, hiyo hakuna. Vile vile mtu ambaye kwamba ana hukumu kama yake. Ama mzinifu ambaye kwamba yuko kwenye ndoa, pengine huyu hakuhitajiwa dalili za kutosha, isipokuwa yeye mwenyewe anakiri, nimetembea na fulani, nimetembea na fulani, anakiri na watu wakaamini kweli. Huyu bahati mbaya siku moja akapita mbele, kamgonga, bahati mbaya akafa. Nini hukumu yake? Damu yake kwanza ni maasumu au la? Je, yenye kulindwa damu yake au la? Damu chafu. Asante. Kweli damu chafu inatembea juu ya ardhi yatakiwa iondoke. Naam, naam. Huyu kweli damu yake sio maasumu, hailindwi na sheria damu yake, sababu yatakiwa pigwe mawe mpaka afe aondoke. Lakini huyu utekelezaji wake wa kuuawa ni wa kaifia maaluma, ni mpangilio maalum unaosimamiwa na kadhi, sio agongwe yawe yameisha, achukuliwe mbele ya macho ya watu wengi, tuafukuliwe shimo, tumpige mawe mpaka afa, na sote tuwaona, na huku hatumuonee huruma, sababu katika hii utekelezaji wa hii sheria penyewe pana faida yake, Mungu haitaki tufikie. Si tumeelewana? Kwa hiyo pia haifai kumgonga huyu, kwa sababu yani utekelezaji wa sheria hizi anazotekeleza ni kadhi tu, mbali na kwamba ni aina maalum kwamba labda mkaamua nyinyi watu wanne watano tukamchimbia shimo tumpige mawe, lazima isimamiwe na nani? Na kadhi. Kwa hiyo hapo sasa jambo hili likitokea, umemgonga mtu ambaye kwamba ni mzinifu, ambaye kwamba kisheria kwa kuwa yuko ndani ya ndoa, huyo swala lake litarudi kwa kadhi huyo aliyemgonga. Akithibitisha kweli ilikuwa ni mzinifu, damu yake sio maasum, wewe utapewa adhabu gani? Basi itarudi kwake. Si tumeelewana? Basi inshallah naona kwa maswali tuishi hapa kwa leo. Allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuma wa tafarruqana min ba'di tafarruqan muayyadan ma'suma wa la tada fina wala min bainina shaqiya wala mahruma. Allahumma ij'al al-Qur'ana rabi'a qulubina wa nura sudurina wa jalaa ahzanina wa dhahaba humumina wa humumina ya arhamar rahimin. Allahumma 'allimna minhu ma jahilna wa dhakkirna minhu ma nasina warzuqna tilawatahu wa hifdhahu wa husna tilawatihi آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا برحمتك يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم وبحمدك نشهد أن لا إله إلا أنت نستغفرك ونتوب إليك. وصلى اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. الحمد لله رب العالمين. أحسنتم، جزاكم الله خيرا.